Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TV, bwana, leo tumemtembelea moja kati ya watu wa waimbaji wa Injili. Huyu hapa si mwingine bali ni mtumishi BOAZ Gwanko. Tuko naye hapa tunazungumza mambo mawili matatu, hususan swala zima la vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kwa upande wa kimaadili zaidi, mambo ya kijamii zaidi kwa siku hii ya leo, hususan katika swala ambalo lina trend sana huko Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, issue ya OMMY DIMPOZ kumkataa baba yake mzazi. Na yote haya yalianzia pale Mwijaku alipoposti video mtandaoni ikimwonyesha yuko na baba mzazi wa OMMY DIMPOZ mzee Omari Nyembo, lakini baadaye ni kwamba OMMY DIMPOZ hakupendezwa na kile kitu kwa sababu hali ya maisha ya mzee Omari Nyembo haikuwa sawa ukilinganisha na hali ya mwanaye, kama vile watu wanasema kama vile amemtupa kwa namna moja au nyingine. So mambo yamekuwa ni mengi. Leo bwana tuko naye hapa mtumishi BOAZ Gwanko, tunapiga naye story mbili tatu. Habari za sasa hivi?
Nzuri kaka, nzuri sana.
Mishe zinaendaje bwana?
Mungu anabariki. Yeah, Mungu anabariki. Harakati zinaenda vyema sana. Mungu anabariki sana. Yeah.
Tuna kwanza kabisa, ukiwa kama mwimbaji wa Injili, sasa hivi soko la mziki wa Injili unalizungumziaje?
Soko la mziki wa Injili linaenda vizuri, linaenda vizuri. Ni tofauti na zamani, ni tofauti na zamani. Yeah. Unaweza ukakuta maisha halisi ya waimbaji yanabadilika. Yeah, kwa hiyo soko la mziki kwa hapa Tanzania sasa hivi linaenda vizuri kwa kweli. Yeah, linaenda vizuri sana na watu wanabarikiwa na vitu kama hivi. Yeah. Yeah.
Naam, tunaona kwamba sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wa zamani ukiangalia wanavyoperform sasa hivi na zamani na sasa hivi kidogo kuna utofauti. Unahisi kwamba hii inatokana na nini? Mabadiliko ya teknolojia au ni kipi hasa?
Kuhusu performance kwa waimbaji wa sasa hivi na zamani inategemea pia na utandawazi sasa hivi ya soko. Tuseme watu wengi sasa hivi lazima wabadilike kutokana na mabadiliko pia ya kimitandao, ya kiutandawazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kulinganisha performance ama the way watu walivyokuwa wana perform wakati ule na sasa hivi. Umeelewa? Watu wanahitaji kuwapa ujumbe watu kutokana na nyakati. Nyakati zinabadilika. Umeelewa? Yeah. Yeah, nyakati zinabadilika. Yeah.
Naam, kwa sasa hivi bwana tumeona mambo ni mengi sana. Ukiachana tu na mziki wa Injili, kwa upande huu wa mziki wa Bongo Flava, tunaona wasanii ni wengi. Kwa upande wako wewe unaona yupi anafanya poa zaidi ya mwingine?
Unajua hawa waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava tuseme, yamkini nao wanatamani siku moja waje wamwimbie Mungu. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa upande wetu sisi bado ni bora. Umenielewa? Yeah, na siwezi kusema kwamba wao hapana wako okay, no, wako okay, lakini sisi tunamwimbia Mungu aliye hai. Umenielewa? Yeah, kwa hiyo upande wetu kama waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania tuko okay. Na hata upande wao, kwa upande wao wako okay, na itakuwa mbaya ama sio vizuri kuweza kuongelea upande wao sababu wao ndo wanajua mziki wao wanaoendesha vipi na nini. Yeah, kwa hiyo lakini kiuhalisia kabisa sisi kwetu tuko okay sana. Yeah, kwa hiyo yeah, hivyo tu.
Unazungumziaje swala la wasanii kuwa wana diversion fulani hivi? Unakuta msanii wa Injili anakuja anaimba nyimbo kadhaa za Bongo Flava na msanii wa Bongo Flava naye unakuta anagusa upande wa Injili. Swala kama hili unalizungumziaje?
Mimi nadhani ni sanaa. Yeah, ni sanaa. Unajua kuitwa msanii maana yake ni mtu unayeweza kuwa na kipawa cha kuitengeneza ikawa sanaa. Ukiona mtu ana uwezo wa kucreate content, umenielewa, akaidivert kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava akaleta kwenye gospel, umenielewa, maana yake kuna kitu anakitengeneza ili Mungu apate yani watu waweze kupata ujumbe moja kwa moja kwenda kwa Mwenyezi Mungu, unanielewa? Sa msanii ama mwimbaji wa nyimbo za Injili anapokuwa amedivert, umenielewa, mistari baadhi kutoka kwenye labda Bongo Flava kuleta kwenye gospel, ile ni creation, ule ni ndio usanii wenyewe.
Kibaya tu ni kuweza kupoteza sasa ile taswira halisi ya gospel, umenielewa? Ya unapoimba wimbo wa gospel lazima hata mtu akiangalia anasema yes, hii ni gospel, na akisikiliza anajua yes, hii ni gospel, umenielewa? Kibaya tu ni kuhama moja kwa moja hiyo, yeah.
Naam mtumishi, tumezungumzia upande wa gospel. Sasa tukirudi katika upande wa kidunia zaidi, kijamii, mambo ya kijamii zaidi, tumeona kwamba kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea. Tukizungumzia hili swala la OMMY DIMPOZ kumkataa babake mzazi, hii situation kimaadili, unaiona imekaaje kaaje?
OMMY DIMPOZ kumkataa baba yake, yale ni maamuzi yake binafsi, umenielewa eh? Ya sasa unapokuja kwenye maamuzi sasa ya kijamii, ndio maana hata ukifuatilia katika mitandao ya kijamii unaona kila mtu amemuadresi OMMY DIMPOZ kutokana na the way mwenyewe alivyomuelewa, umenielewa? Kuna watu wengi wako kwa upande wa OMMY DIMPOZ, lakini kuna watu wengi pia wako katika upande wa baba, umenielewa? Iko hivi, OMMY DIMPOZ naye ni mwanadamu, ana hisia, sawa. Akivuta taswira ya maisha aliyoyapitia huku nyuma, anaona hakuna sababu ya kuendelea kukaa na baba wala kuendelea kuwa na mahusiano ya karibu sana na baba. Ile ni hisia, umenielewa? Ukija kwenye upande wa dini, sawa, dini yao, umenielewa? Sipendi kuiongelea sana imani yao, lakini ukiingia kwenye upande wao wana miko yao pia, umenielewa? Na naamini hata OMMY DIMPOZ pia ameweza kuzingatia hata miiko ya imani yake, umenielewa? Na ile misimamo ya imani pia naamini amejaribu kuibalance na kwenda nayo. Lakini ukija katika jamii, sawa, hadi ukimuuliza mtu yeyote mtaani anakwambia OMMY DIMPOZ alichokifanya sio sahihi, sawa. Kwa mfano ukijaribu kufuatilia vizuri the way baba yake alivyokuwa akimuaddress OMMY DIMPOZ katika mitandao ya kijamii, hajamuaddress OMMY DIMPOZ katika in a negative way, umenielewa? Yeah, anamtambulisha OMMY DIMPOZ kama mtoto wake, umenielewa? Sasa ukiivuta hiyo taswira ukairudisha kwa upande wa pili kwamba sasa baba yake na OMMY DIMPOZ anapokea majibu tofauti kutoka kwa mtoto wake, anaumia, umenielewa? Ile ni damu yake, umenielewa? Afu damu yake ndio inamkataa. Ni hisia tofauti sana babake anazipata, umenielewa? Ndio maana nimekwambia hili swala kwa OMMY DIMPOZ kwa upande mmoja yuko okay, lakini kwa upande mwingine hayuko sawa, kwa sababu anamuumiza pia baba yake. Ukija katika mfano katika upande wetu sisi wa Kristo tunasisitizwa sana tuweze kusamehe 7 mara 70. Umeelewa? Unapoambiwa samehe 7 mara 70, maana yake unatakiwa kufungua moyo wako, usiwe na kando kando ya aina yoyote. Umeelewa? Sasa kama baba yako alikukosea, yule ni baba yako, umeelewa? Yeah, kwa nini usimsamehe? Sasa siwezi kumwambia OMMY DIMPOZ msamehe baba yako, umeelewa? Lakini jamii inaona, umeelewa? Yeah, ukija katika maandiko pia hata Mungu anatusisitiza waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na yenye heri duniani. Umeelewa? Yeah, sasa tukisema tuanze kujaji yale maamuzi ya OMMY DIMPOZ, tunaweza tukawa tunamkosea. Sasa haya mambo ya familia tunapaswa pia tuyaache. Yeah. Kwa hiyo kuna namna OMMY DIMPOZ ameijenga jamii, ametukumbusha hasa sisi vijana tunapokuwa tuna katika mihangaiko yetu, kuna sehemu labda tumeacha mbegu, tukumbuke kuipalilia ile mbegu. Umeelewa? Yaani kama kuna sehemu umeenda umeacha mbegu, kumbuka umeacha mbegu, ipalilie. Umeelewa? Hakikisha kwamba ile mbegu inakuwa na inastawi vizuri. Sawa? Yeah. Sasa baada ya hapo endelea na maisha yako. Afuone kama mtoto atakukataa. Kwa hiyo kwa upande mwingine OMMY DIMPOZ ametufundisha sisi kama wanajamii. Umeelewa? Lakini kwa upande mwingine OMMY DIMPOZ Amesahau kwamba kuna watu wengi wako nyuma wameishi maisha kama ya OMMY DIMPOZ. Hivi tunavyozungumza kuna watu leo wanatandikwa bakora na baba zao. Kuna watu leo wanafungasha mizigo wanataka kuhama nyumbani kwa sababu ya kuona labda baba anamnyanyasa. Umeelewa? Watu wa design hii wako wengi. Sasa unapoendelea kupandikiza sumu za design hii, familia nyingi unazibomoa. Umeelewa? Yeah. Na mtu anajua, mbona fulani yeye alishai kufanya hivi kwa baba yake. Ndio hivyo, kumbe ndio hivyo. Umeelewa? Sasa hiyo kwetu sisi kama watumishi wa Mungu tunasisitiza sana msamaha. Msamaha, samehe, samehe 7 mara 70. Kwa dini yao sipendi kuingilia sana, lakini kwetu sisi tumeumbwa kusamehe na tusamehe watu ili kila mtu aishi bila kinyongo na mtu. Umeelewa? Ukizingatia kwenye yale maelezo ya babake na OMMY DIMPOZ, samahani sana kumuongelea OMMY DIMPOZ, umeelewa? Yeah, na siwezi kujua sasa hivi yuko katika situation gani, lakini ukisikiliza yale maelezo ya baba yake, hakuna sema amesema kwamba ana uhitaji wa fedha au ana uhitaji wa mali, umeelewa? Amehitaji tu ule ukaribu na mtoto wake, lakini mtoto wake ndo hataki ukaribu naye. Kwa hiyo hatuwezi kumlazimisha mtoto wake, wala hatuwezi kuendelea kumng'ang'aniza baba yake aendelee kuhitaji ukaribu naye. Mwisho wa siku hii ni familia, itakaa itasolve matatizo yake. Yeah.
Kwa upande wa OMMY DIMPOZ mwenyewe bwana, ameelezea situation ambayo imemfanya yeye awe kidogo mgumu kuwa karibu na babake mzazi. Amedai kwamba katika maisha yake babake hajawahi kumsapoti kivyovyote vile. Hii hali kama ulivyosema kwamba inagusa familia nyingi sana na wazazi wengi sana wa kiume wanapitia mambo kama haya kutokana na mambo ya kazi na vitu vingine kama hivyo. Hii situation ili kuiepuka, nini kifanyike? Na pia vile vile kwa upande wa wazazi, tukizungumzia wazazi wa kiume, inakuwaje yani mpaka mzazi unakuja unakutana na mambo kama, kwa sababu sio tu OMMY DIMPOZ, hata Diamond Platnumz naye pia tumemwona akiwa na malalamiko kama haya kwa mzazi wake wa kiume ambaye ni babake mlezi. Kipi kifanyike ili kuepuka haya matatizo ya hapa na pale, hususan kwa wazazi wa kiume kuto kuwa karibu na watoto wao kipindi cha ukuaji, mwisho wa siku yanatokea mambo kama haya?
Swali zuri sana. Unajua kila familia ina historia yake. Unaelewa? Yeah. Na ndio maana mimi sipendi kuwa naamua kumhukumu mtu moja kwa moja, kwa sababu kila mtu amezaliwa sawa, na katika namna mtu anavyozaliwa hauwezi kujua mahusiano ya baba yako na mama yako mwanzo yalikuwaje. Umeelewa? Sasa inapokuja wewe umezaliwa alafu unaanza kumchukia mtu tu from nowhere, right? Lazima pia ujiulize, hivi niko sawa? Ni kweli huyu bwana ama huyu baba alikuwa hanipendi? Ama huyu mama alikuwa hanipendi? Umeelewa? Sasa inapotokea situation kama hiyo, kabla hujafanya maamuzi, unatakiwa achane nayo kabisa. Tengeneza msamaha tu peke yake. Si unanielewa? Yaani nikwambie, sisi wanaume ndio imezoeleka, mfano katika mila za Kiafrika, sisi wanaume ndio tunawatongoza wanawake, si ndio? Yeah. Na tunapokuwa tumetongoza, bahati nzuri, tukaingia katika mahusiano ambayo ni imara sasa, kwamba sasa tunaamua kuoa, umeelewa? Mungu amebariki, labda mwanaume amempa mimba mwanamke, umeelewa? Mwanamke anapokuletea taarifa kuna mawili, sawa? Either taarifa uikubali ama uikatae. Si unanielewa? Sasa kwa mfano mimi nimekuwa mpaka nimefikia umri huu, sijawahi kujua kama babangu alikataa mimba yangu kwa mfano, umenielewa? Labda baba yangu alipopewa taarifa kwamba mama labda na ujauzito wangu akimpa baba, sijui baba alireact vipi, umenielewa? Sasa kama baba alireact kwa furaha na akahudumia ile mimba ya mama mpaka miezi 9 ikatimia na mama akajifungua salama, umenielewa? Leo hii niko hai. Maisha ya ndoa kuna kukwaruzana na kuto kukwaruzana, au sio bwana? Je, yeah, lakini kukwaruzana hakuwezi kufanyaje kukakosekana. Wamekwaruzana, wamegombana, sawa.
Maisha ambayo ni ya kawaida tumeyazoea siku yaona ni kwamba lazima mama atakaa sana na mtoto. Umeelewa? Yeah. Lakini je, ni kwamba hisia zile za baba za kunipenda mimi mtoto zimekatia? Ama baba ameondoka kwa sababu ya ugomvi wake na mama, lakini bado mapenzi yake kwangu yapo mimi kama mtoto. Umeelewa? Sasa concept ya design hiyo inapokuja ndio hapo unaweza ukafikiria. Umeelewa? Kwa mfano kwenye hili sakata la ndugu yetu OMMY DIMPOZ. Sawa. Ni sawa, amekaa na mama, bahati mbaya mama amefariki, right? Ehe, labda mama angekuwepo ndo tungemuuliza hivi ni kweli mama baba yake na OMMY DIMPOZ alikuwa hampendi OMMY DIMPOZ? Ni kweli kama OMMY DIMPOZ anavyosema kwamba hakuwahi kununuliwa daftari na baba yake mzazi, ni kweli baba hakuwahi hata kutumia hela hata kidogo ya kununua unga wa mtoto? Umenielewa? Sasa maswali kama hayo huwezi kumhoji mtu tena sasa hivi, ni kuamua tu kuyaacha. Kwa hiyo maisha ya familia yana historia ndefu sana, na ndio maana hatupaswi kumjaji mtu. Yaani mtu anapokuwa ameamua decision yake kwamba mimi sasa maisha haya naishi kivyangu ni kivyangu. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa maisha ya, umeniuliza maisha ya Diamond Platnumz kama mwanaume kuweza kumkataa baba yake, umenielewa? Maisha labda ya OMMY DIMPOZ kama mwanaume pia kuweza kumkataa baba yake ni nature tu, the way wao walivyo accept, walivyoichukulia kuikubali ile hali. Leo hii mimi mniambie niachane na babangu ni ngumu sana, umenielewa? Kwa sababu babangu mimi pamoja na hakuna familia ambayo imeishi labda baba labda mfano kama watu ambao wamekuwa miaka ya nyuma kidogo, lazima baba anakuwa ni harsh kidogo kwenye familia. Ili familia ikuwe bora, ikuwe vizuri, lazima kidogo baba anakuwa mkali. Kwa hiyo unakuta yale maisha labda yanakuwa ni harsh kidogo, mtu anachukia, anatamani hata kutoroka nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia kabisa, sawa, sisi tusiishi kwa ile kindaki kwamba mimi nimekukataa, nimekukataa na sonso kabisa, sonso. Yeah.
Je, unavyoona wazazi wengi sana huwaga wanajitetea au wanazungumzia sana kwamba kazi, majukumu na vitu vingine kama hivyo ndo vinachangia mambo kama yanatokea na anakosa nafasi ya kumlea mwanae kwa ukaribu zaidi. Babake OMMY DIMPOZ naye pia tumeona kama amegusia engo hiyo. Je, unavyoona kwamba ni kweli majukumu au kazi ambazo mtu anafanya ndo inaweza kweli ikasababisha watoto baba kuwa mbali na mtoto?
Yeah, mfano mimi nafanya kazi Kigoma kwa mfano, alafu labda nimeacha familia yangu Dar es Salaam. Mke wangu ananipigia simu, baba mtoto anaumwa, labda mtoto amechemka malaria. Baba, unaweza ukatumia 20,000 tukampeleke hospitali? Mimi sina. Namwambia asubiri kesho. Siwezi jua mwanamke mke wangu labda ataipokea vipi hiyo taarifa. Umenielewa? Nimwambia subiri kesho, siwezi kujua ataipokea vipi hiyo taarifa. Umenielewa? Akipokea kwa ubaya, naonekana ni mbaya na siwezi kuitunza familia yangu. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo umbali nao ni changamoto. Lakini yamkini nikiwa niko naye Bennett, si unanielewa? Kuna maneno naweza nikamwambia, anamwambia bana nafanya 1 2 3 tupate hela tumpeleke mtoto hospitali. Umenielewa? Hiyo akanielewa na tukavumiliana. Lakini nikiwa mbali huwa najenga hisia tofauti. Yeah, tofauti kabisa. Nikiongea hivyo unanielewa. Yes. Kwa hiyo kuna changamoto pia unapokuwa unafanya kazi mbali na mazingira ya familia yako. Na hii inaleta pia shida kwenye familia. Yeah, inaleta shida kwenye familia. Yeah.
Kwa hiyo wamama nao pia wawe, japokuwa wazazi hata kama japokuwa baba akiwa yuko mbali, kwa hiyo wamama nao pia kidogo wajitahidi yani kuwaweka sawa watoto kisaikolojia, wasiwe na chuki na baba zao. Ndio unachojaribu kusema.
Na hiyo ndo kubwa zaidi.
Yeah.
Yaani mtoto ukiamua kumharibu mtoto wako unamharibu. No, sorry, nimesema mtoto.
Mama.
Yes, mama unapoamua kumharibu mtoto wako unamharibu. Lakini kiuhalisia kabisa si wanaume tukishaona tuna familia lazima tujitahidi kutafuta pesa. Yeah, tutafute pesa tulete nyumbani. Yeah, kwa mwanamke sasa anapokuwa anaamua kureact vibaya na vile ambavyo unachukulia ndio matokeo yake kama haya, anaanza kumlisha sumu mbaya mtoto, mtoto anaamua kumkataa baba yake, lakini ndani ya moyo wa baba yake mapenzi yapo. Yeah. Umbali wa kazi unamfanya mtu anashindwa kujua mimi familia yangu inanichukuliaje. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Kwa sasa hivi unavyoona ni kwamba unashauri nini? Labda tungependa tupate maoni pia kwa upande wako wewe ukiwa kama mtumishi, unavyoona unashauri nini kifanyike ili kuepukana na mambo kama haya? Kwa maanake wazazi wanazidi kuongezeka, vijana wapo ambao pia wanapata watoto siku za hivi karibuni na vitu vingine kama hivyo, nini wajifunze au una ushauri gani kwao?
Mi ushauri wangu kwa jamii nzima, sawa? Yeah, sisi wanaume tumebahatika kupata familia, tukae karibu na familia. Yeah, tukae karibu na familia. Yeah, yani unajua kuna yale mazingira mke wako unapambana anakuona, vimekushinda anakuona, na yeye anapata psychology kwamba mume wangu anapambana lakini hajapata. Lakini wewe uko mbali, mke wako hatajua unapambana kwa kiasi gani. Tuwe karibu na familia na wazazi nao, tusiwalishe sumu watoto. Namaanisha tuwajenge katika maadili ya kuwa na tabia, yani ya kuwa na ya kuto kuwapa yale maneno ambayo yanawaharibu kisaikolojia watoto, kwamba baba yako ni mbaya, baba yako sio mzuri, baba yako hanihudumii, hatumi hata hela ya sabuni. Umenielewa? Yeah. Mama wewe umepambana, umehangaika unavyojua wewe, ulivyopata hiyo hela kurudisha nyumbani, usimwambie mtoto, sawa? Yeah, sasa ukimwambia kwamba nimekopa hela na fulani, baba yako amekataa kunipa hela, mtoto atamchukuliaje baba yake? Yeah, kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba tunapokuwa tumeamua kuishi kama familia, tuishi kama familia.
Na kwa vijana ambao wanakuwa ni wahanga wa hili swala kama hivi ndo mambo yashatokea, kijana ameshaamini kwamba baba yake hakuwa karibu naye au hakuwa akijituma au hakuwa akimsaidia katika ukuaji wake, labda mambo ya elimu, chakula, mavazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa vijana kama hao unawashauri nini?
Bahati mbaya sana haijawahi kutokea wazazi wakawa wawili, yaani baba wakawa wawili au mama wakawa wawili. Baba ni huyu. Kwa hiyo haijalishi baba yako yuko katika hali gani, haijalishi mama yako yuko katika hali gani, huyo ndo mzazi wako. Piga garagaza, hutabadilisha. Kwa hiyo tujaribu kuwapenda wazazi wetu, haijalishi walitukuza vema sana, haijalishi wametukuza katika ugumu, hao ndo wazazi wetu. Yeah.
Kwa hiyo warudishe moyo nyuma.
Yeah, kusamehe tu. Yaani dawa yote ni msamaha. Yeah. Dawa kila kitu ni kusamehe.
Kwa kumalizia malizia una kipi cha kusema, yani kumalizia malizia?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwanza nakushukuru wewe kama mtangazaji kwa kuja kunifanyia hii interview. Ni neema pia. Yeah, haya mambo sio mepesi kabisa. Unaacha shughuli zako unakuja unanifanyia interview kuweza kuweka sawa jamii na vitu kama hivi. Ni baraka sana. Kwa hiyo naamini pia kuna kitu umekiona kwamba naweza na mimi nikakifanya na jamii ikakipokea. Sawa. Kwa hiyo naomba tu niwaahidi watu wangu, nipo naendelea na huduma kama kawaida. Kwa hiyo muda sio mrefu kazi zangu mpya zitakuwepo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ambao wanaendelea kunifuatilia basi katika mitandao ya kijamii kama YouTube, ukiandika tu BOAZ Gwanko, jina langu litatokea pale. Unaponisupport kwa kusubscribe, unaponisupport kwa kusikiliza nyimbo, kuwatumia watu wengine, ndivyo huduma yangu inavyozidi kuwa kubwa, na Mungu hivyo ndo anavyozidi kukubariki, na huo ndo itakuwa ni sehemu ya sadaka yangu kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bwana, asante sana. Naam mtazamaji, kama ulivyosikia huyu ni mtumishi BOAZ Gwanko, ni mwimbaji wa Injili. Tumezungumza naye kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni na hayo ndo aliyokuwa nao kusema kwa siku ya leo.